Lakini ukija pia kwa Young Africans na wao baada ya ratiba ya haya makundi kutoka walishangilia sana, kwa sababu wao jamaa wakija hapa sidhani kama wataamua kuna kupaki basi. Kwa hiyo Simba wanapaswa kuwa makini hasa kwenye eneo la backline. Simba mechi ya Constantine, kitu ambacho kilichowafungisha ilikuwa ni concentration.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.
Kwema Sheikh Kabwe.
Eh bana, upo mzee?
Nipo.
Kama kawa?
Shwari kabisa.
Twende kazi.
Bwana, Simba Sports Club wanakwenda kucheza mchezo tarehe 15 Jumapili dhidi ya CS Sfaxien, moja kati ya timu ambayo kwenye kundi lao mpaka sasa hivi haijaokota alama yoyote. Kwako wewe ukiangalia huu mchezo kati ya Simba dhidi ya CS Sfaxien, unaona ni mchezo wa aina gani?
Mchezo mgumu sana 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 sana. Simba wanaenda kukutana na mchezo mgumu ambao kama hawatojipanga kiukweli, kuna uwezekano mkubwa wakaupoteza huu mchezo. Unajua huu ni mchezo ambao nafikiri Simba hawakuwahi kukutana nao kabla kwenye mashindano yote kuanzia klabu bingwa, CAF Confederation Cup, hawakuwahi kukutana na mechi yenye mtindo wa aina hii, kwa maana ya kwamba timu kutoka Uarabuni tena kwenye ligi ya Tunisia imeshapoteza michezo miwili mfululizo, alafu inakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuamka sasa kutafuta matokeo mazuri. Simba hawakuwahi kukutana na huo mchezo wa namna hiyo. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo walivyocheza mechi ya kwanza ya Waarabu kwa maana ya Algeria kule kwa Constantine, inakupa moyo kwamba kuna kitu wanaweza wakakifanya, lakini kuna kitu wanapaswa wasijisahau. Hawa jamaa wamefika mapema sana, sijui vizuri, wako mjini. Lengo na madhumuni ni kuzoea hali ya hewa, kujua mazingira na kadhalika. Baada ya hapo wafanye kitu kwenye mchezo. Ina maana wanautaka sana huu mchezo, sijui vizuri, wanautaka sana huu mchezo. Kwa hiyo Simba wanapaswa kuwa makini. Ni mchezo ambao kiukweli uko kwenye mtego, lakini kwa maana ya quality, ubora waliokuwa nao Sfaxien ni moja kati ya timu bora sana kiukweli, moja kati ya timu bora ambazo ni zina historia aina yake. Kwanza ni mabingwa wa kihistoria, wao ndio wamechukua ile kombe la CAF Confederation Cup mara tatu. Kwa hiyo itakuwa ni aibu kama watatoka kwenye hatua za awali, yani kwenye hii hatua ya makundi, alafu wao ndio wanashika mkia, itakuwa ni aibu sana. Lakini kwa sababu kuna kipindi hapa katikati nchi ya Tunisia timu zake zilikuwa zinapitia wakati mgumu sana. Timu pekee ambayo ilikuwa inafanya vizuri ilikuwa ni Esperance de Tunis. Lakini timu zote ambazo unazifahamu wewe zilikuwa zinapitia wakati mgumu ikiwemo Sfaxien. At least msimu ndio unaona wamerudi. Kwa hiyo inawezekana kukawa kuna hiyo excuse, lakini kwa maana ya bajeti, aina ya wachezaji waliokuwa nao, aisee mimi sikufichi. Simba wanaenda kukutana na mchezo mgumu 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 ambao hawakuwahi kukutana nao hapo kabla.
Kwa hiyo kwa mchezo huu unamaanisha kwamba mnyama Simba inawezekana kwake anawezekana hata akadondosha alama kwenye mchezo huu akiwa uwanja wa nyumbani.
Na niliwahi kuongea kupitia hapa Cawabe nikasema kwamba Simba na Yanga wasipokuwa makini kwenye makundi yao hawawezi kutoboa. Unajua watu wengi walikuwa wanachukulia poa baada ya kutoka hizi groups kwa aina ya timu zilizokuwepo. Simba walikuwa wanawachukulia poa Constantine, lakini Constantine ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa na form nzuri sana kwa miaka hii miwili. Sio vizuri. Lakini pia Sfaxien watu walikuwa wanachukulia kawaida, lakini timu kutoka kaskazini mwa bara la Afrika kwa Waarabu wenzetu wanatumia bajeti kubwa sana ya fedha kununua wachezaji ambao wana ubora mkubwa, wana wachezaji wengi wazuri ambao kiuhalisia sisi tunaota kuwa nao. Yaani wao wanaweza wakaja hapa wale wale Sfaxien. Si star wa Simba labda tumchukulie nani, labda tumchukulie labda Ahoua. Wao wakaja kumchukua kwa fedha nyingi na wakawapa Simba na Simba wakaridhika kwa fedha. Sio vizuri. Kwa hiyo ni timu ambazo zina uchumi mzuri, zina uwekezaji mzuri na zipo vizuri. Lakini ukiacha hivyo pia kuna wale Bravos. Bravos de Maquis ukiwaangalia unaweza ukawachukulia poa kwa sababu timu yao hawana majina mengi makubwa. Lakini kwa maana ya timu wale jamaa wametengenezeka kitimu kwa sababu ni timu ambayo imekaa kwa muda mrefu. Yaani mpaka kushiriki mashindano ya CAF Confederation Cup kwa msimu huu. Na hata ukiangalia timu nyingi kutoka Angola, kwa mfano Lunda Sul wapo na wenyewe Confederation Cup. Nakumbuka pia walikuwepo na Ndi Petro de Luanda ambao walitolewa na Maniema, umeone, alafu wambakia na Ndi, wambakia Sagrada Esperanca kutoka pale pale Angola. Ina maana ni nchi ambayo sasa hivi na yenyewe imeamka kwenye upande wa vilabu vyao kuhakikisha kwamba wanawekeza ili kufanya vizuri kwenye mashindano haya ya klabu bingwa na CAF Confederation Cup. Kwa hiyo sio kundi rahisi ambalo walikuwa nalo Simba Sports Club. Lakini ukija pia kwa Young Africans na wao baada ya ratiba ya haya makundi kutoka walishangilia sana. Lakini Timu kama TP Mazembe ni bingwa wa kihistoria wa mashindano ya CAF Champions League. Kwa maana ameshachukua mara 5 ukiacha Al Ahly ambao wao hiyo haipingiki kwamba wao ndo mabingwa wa muda wote wanandi wa Afrika. Lakini vile vile kuna timu kama Nandi Al Hilal Omdurman miaka 6 mfululizo wanaingia kwenye hatua ya makundi. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo sio timu za kuchukulia poa. Sasa kibaya zaidi sisi tulichukulia poa hapa katikati, tukaona bwana sisi tunaweza tukaamua, tunaweza tukapita kirahisi, lakini no. Ni mechi ngumu ambazo vilabu vyetu vinaenda kukutana, hasa Simba Sports Club. Hii mechi kwao ni ngumu mno. Simba anapaswa, yani wachezaji wakina Abdulrazak Hamza, Abdulrazak Hamza kaumia. Nani wakina Che Malone wanapaswa kuwa makini kwenye eneo la backline. Wakina Nandi, wakina Ateba wanapaswa kuwa clinical, hasa wanapata nafasi za kutumia, kwa sababu hawa jamaa wakija hapa sidhani kama wataamua kuna ndiko kupaki basi, kama jinsi ambavyo wanavyokujaga siku zote Waarabu, wakija hapa wanakuja kujilinda zaidi ili wapate alama moja. Lakini hawa jamaa kwa jinsi ambavyo nimeona wamekuja mapema zaidi hapa, hawa jamaa watakuja moja kwa moja kufunguka wakiwa wanataka nini? Matokeo ya ushindi. Kwa hiyo Simba wanapaswa kuwa makini hasa kwenye eneo la backline ambalo kiuhalisia kwangu mimi nikiangalia ni eneo ambalo Fadlu Davids amelitengeneza vizuri sana, limekuwa bora. Lakini eneo la ushambuliaji ndio Simba kumekuwa kuna shida kubwa sana, hasa kwenye attacking midfielder. Jean Charles Ahoua bado huoni akikupa ule ubunifu ambao watu wengi walikuwa wanauota, lakini njoo kwa kina Kibu Dennis Prosper bado sio wachezaji ambao wanaweza kukushawishi kwamba wanaweza wakatengeneza nafasi nyingi na wakina Ateba wakaweza kuzitumia. Kwa kumekuwa kuna shida hapo. Sasa hiyo mechi kila mchezaji anapaswa kuwa bora na kufanya kazi yake ipasavyo. Alafu ndio unakuja kwa benchi la ufundi na wenyewe kutengeneza mbinu sahihi ili kuweza kuwazuia Waarabu wasije wakaleta madhara. Mara ya mwisho Simba kufungwa na Waarabu hapa ilikuwa dhidi ya Raja Casablanca. Walikuja wakautaka mchezo na wakawafunga Simba. Al Ahly walikuja hapa wakautaka mchezo wakawafunga Simba. Je, vipi Sfaxien na wenyewe wanautaka mchezo watawafunga Simba? Hilo ni swali gumu ambalo mwisho wa siku Simba wanapaswa kutujibu Jumapili.
Nikiangalia vizuri kwa mechi hizi mbili ambazo mnyama amecheza, ameonekana kuwa ni bora kwenye kipindi cha kwanza, lakini kwenye kipindi cha pili ameonekana kuwa na mapungufu makubwa, na hata tukiangalia mechi ya mwisho magoli yote aliyofungwa alifungwa kwenye kipindi cha pili. Hii sio kama silaha nzito ya kuadhibu mnyama Simba kwenye mchezo wa Jumapili.
Hapana, Simba mimi nafikiri watu wengi sijui wanaangalia mpira kwenye engo gani. Simba mechi ya Constantine, kitu ambacho kilichowafungisha ilikuwa ni concentration. Wali lose concentration. Hakuna kipindi kibaya cha kupoteza mchezo kama dakika 15 mechi ikiwa inaanza, dakika 15 za mwisho wakati mechi inafanya nini? Inamalizika kipindi cha kwanza, dakika 15 za kwanza wakati mechi inaanza kipindi cha pili, dakika 15 za mwisho wakati mechi inafanya nini? Inaenda kumalizika. Hizo dakika, yani timu inapaswa kuwa makini sana na wachezaji wanapaswa kuwa makini. Mwalimu Fadlu Davids ukimsikia kwenye interview yake amezungumza kwamba kabla ya Simba kurudi kipindi cha pili alikaa na wachezaji akawaambia hampaswi kuruhusu concentration wala kuruhusu mipira yoyote ya set piece. Simuelewa vizuri? Lakini dakika 5 tu mechi imeanza, Simba unaona wachezaji bado walikuwa wako kwenye honeymoon, bado walikuwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wakaruhusu magoli mawili ya haraka haraka. Dakika 15 za kwanza zile za kuanza kwa kipindi cha pili wakaruhusu magoli mawili haraka, ambazo ni dakika hatari zaidi. Kwa kwangu mimi siku ile Simba sio kwamba hawakuwa bora kipindi cha pili, walijaribu kupushi mashambulizi. Of course Simba wamekuwa na mapungufu kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kwangu mimi kilichowafanya mpaka Simba wakapoteza ule mchezo ilikuwa ni kuruhusu concentration. Simba walipoteza kabisa concentration kwenye dakika zile 15 za kwanza, na ndio maana kwa timu kama Constantine ambayo ina wachezaji wengi wana udhaifu, wachezaji ambao wana ubora mkubwa kina Bencha ambao tayari wameshacheza haya mashindano kwa muda mrefu sana, lakini ukiacha hivyo pia watu kama wakina Nandi Ibrahim Dab ambaye aliwasumbua sana Simba, ilikuwa ni simple kabisa. Ukifanya makosa kwa kipindi kile ilikuwa ni rahisi sana kuweza kukuadhibu, na kweli wakaadhibiwa.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.